Hello, mambo vipi mtazamaji wangu ambao unaendelea kunifuatilia, si mwingine ni mtangazaji wako Masai OG underscore Dar es Salaam. Leo nimezaminiwa na CMB Bright TV na nikukaribishe sana wewe ambao unaendelea kunifuatilia, na pia niseme asanteni kwa support yenu kwa kuendelea kutusupport katika mitandao ya kijamii kama vile Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na YouTube. Majina yote yanapatikana kama CMB Bright TV, lakini kwenye akaunti zangu zote ninazotumia yanapatikana kama Masai OG underscore Dar es Salaam. Lakini nilikwambia kwamba tunaendelea na simulizi yetu nzuri ya Diary ya Mapenzi. Wengine walisema kwamba Masai amejulia wapi mapenzi, nikakwambia kwamba Wamasai ni watamu, hujawahi kuwapata Wamasai wakiwa watamu. Wengine walisema Wamasai wamekeketwa, na kwa nini wanakeketwa Wamasai, wanawezaje wakawa na ladha nzuri? Na nikwambie tu mwanamke yote aliyokeketwa huwa walikataa kwanza, walisema ni ukatili wa kijinsia, na baadaye serikali yetu ikaweza kafika huko, na baadaye tukaacha habari ya kukeketa na tukawa mambo yakawa mazuri kabisa. Lakini pia tukawa tukajadiliana kwamba mwanamke aliyokeketwa huwaga anapata vipi hisia. Tukakwambia kwamba mwanamke aliyokeketwa anapata hisia vizuri tu, lakini sio ile hisia ya mara kwa mara. Na zamani Wamasai walikuwa wanatumia kukeketa kwa sababu ya kuamini kwamba mwanamke aliyokeketwa hawezi akawa malaya. Na tukajaribu kufuatilia kiundani zaidi kwa habari ya Wamasai na tamaduni ya Kimasai. Tukazidi kuona kwamba baada ya mwanamke akikeketwa akienda kujifungua kwamba kuna hitilafu kidogo ambayo inakuwa inatokea wakati wa kujifungua, na baadaye ndo serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan ikaweza kufika huko nchini huko kwa Wamasai huko, na baadaye wakaambiwa hilo jambo halifai na wala haliruhusiwi kabisa, ni jambo ambalo sio nzuri. Baadaye tu wakaweza kukubaliana na hilo jambo na mambo yakawa mazuri baadaye walipokubaliana. Lakini kwa wale ambao walishakeketwa tayari, nikwambie tu ni kutoa hofu. Mwanamke aliyokeketwa anakuwa na hisia tu kawaida, hisia nzuri, hisia kusisimua, lakini haipo obi sana na mapenzi. Yani so mtu yule wa kufagilia sana mapenzi mara kwa mara, anakuwa na anapenda tu mapenzi mara chache sana. Yani hisia zake hazipo sana, ziko stress sana na mapenzi. Kwa hiyo nikakwambia kwamba mtazamaji wangu ambao unaendelea kunifuatilia, nikakwambia kwamba nitakuja kukuletea habari ya Wamasai. Kwa nini walikuwa wanakeketa? Walikuwa wanakeketa kwa sababu cha kwanza, kwa sasa hivi tunapoona kwamba wadada wengi wamekuwa wasagaji, wanasagana kutokana na yale maumbile. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanachokifanya ni wanapunguza kidogo tu. Kwa hiyo walikuwa wenyewe walichokuwa wanakifanya, wanafanya habari ya kupunguza kidogo tu kwa sababu kuondoa habari ya usagaji baadaye. Lakini baadaye tukafuatilia kiundani zaidi kwamba wenyewe walikuwa wanakeketa maalum kwa sababu hawapendi yani washie wanawake. Kwa hiyo walichokifanya ndio hicho, wenyewe waliona kwamba ndio inakuwa kitu bora zaidi. Lakini baadaye serikali ilipoingilia kati, baadaye hiyo tamaduni ikawa imepotea, lakini kwa baadhi ya jamii ya Kimasai, lakini sio wote. Kwa hiyo serikali bado itaendelea kuchimbua na tutaendelea kuletea taarifa kamili na tujue tumefikia wapi, kwamba je, wameacha kweli kabisa kukeketa, kwa sababu wanakeketa mtoto akiwa mdogo, kuanzia akiwa labda na miaka labda 6 hajitambui kabisa, kwa hiyo anakeketwa akiwa kadogo. Kwa hiyo baada ya hapo tukaendelea kufuatilia vizuri kiundani, wenyewe wakawa wanasema kwamba mwanamke aliyokeketwa kwamba hawezi sana kuconcentrate na mapenzi. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanaamini kwamba mwanamke aliyokeketwa atakuwa wa kwao tu peke yao. Bwana, baadaye tukaendelea na story. Binafsi mimi mwenyewe tu ni Masai. So usiniulize, kwa hiyo hata wewe ilikuwa hivyo? Hapana, siwezi nikakwambia ilikuwa ama haijawa. Kwa hiyo nikwambie tu pole mtazamaji ambaye unaendelea kunifuatilia, kama ulikuwa unatamani kujua basi endelea kunifuatilia, alafu utajua mimi nilikeketwa ama sikukeketwa, nitaweza nikakuletea majibu kamili. Okay, baadaye tukaendelea kwenye mapenzi, tukawa sasa mimi nikawa nafanya research. Mwanamke aliyokeketwa na mwanamke ambaye hajakeketwa inakuwaje? Kwa hiyo nikaja nikaona kwamba ladha ni tofauti. Yaani mwanamke ambaye hajakeketwa huwa anaenjoy sana kuliko ambaye aliyokeketwa, kwa sababu huwa wanasema sijui anatoka ute ute, kwa hiyo inakuwa kitu kama hicho. Kwa hiyo ambaye amekeketwa panakuwa ile njia ya kutoa ute ute, ule ute ute unaishia ndani. Kwa ule ute ute hautoki moja kwa moja nje. Kwa hiyo ndio tofauti ya mwanamke aliyokeketwa na mwanamke ambaye hajakeketwa. Mwanamke ambaye hajakeketwa ule ute ute unatoka nje moja kwa moja, na ambaye amekeketwa ule ute ute hautoki nje, unabakia ndani kwa ndani. Kwa hiyo hata ukimkojoza bado ute ute wake unabakia tu ndani, hautoki real moja kwa moja kama huyo ambaye hajakeketwa. Kwa hiyo tukaendelea kufuatilia vizuri, baadaye nikasema Mimi ninapopenda kudadisi mambo, nitadadisi mpaka nijue. Nikawepo na mpenzi wangu, nikawa nimemuuliza kwani mwanamke ambaye hajakeketwa na aliyokeketwa inakuwaje? Ndo akaniambia. Alivyoniambia ndo nikajua kwamba aha, okay, kwa kumbe wanakuwa na utofauti huwa hapo. Lakini mtazamaji wangu ambao unaendelea kunifuatilia, kuna jambo ambayo mahusiano mengi hayadumu. Kuna mdada mwingine unakuwepo na mwanaume huyu na mwanaume yule, unashindwa namna ya kumwendo mwanaume na unajiuliza mimi sijui mapenzi ama siwezi. Lakini si hivyo, mapenzi unakuwa unaweza, lakini kuna vitu vidogo unakosea. Cha kwanza tu binti, nikusaidie mdada ambao unaendelea kunifuatilia, nikwambie kwamba cha kwanza, mwanaume yeyote yule hata aweje hapendi kelele. Hicho ni cha kwanza. Awe na hela asiwe na hela, hapendi kelele. Haswa inapofikia wakati wa tendo, unaanza kumletea habari zingine ambazo zinamuondoa kwenye emotion ya tendo. Kwa hiyo unakuta hapo mwanaume anakuwa na, yani mwanaume yeye anafanya kwa kitu kwa macho, yani kwa kuona kwa macho na kwa hisia. Lakini wewe sasa utafanya tu kwa kuona vile kwamba hii ikiwa hivi nikifanya hivi itakuwa hivi. Lakini mwanaume yeyote hapendi kwanza kukerwa, hapendi kupigiwa kelele. Kwa hiyo unaweza ukawa uko kwenye mahusiano, ni kweli umempata mkaka labda mstaarabu, lakini unashindwa kudumu naye kutokana na kwamba wewe unapenda jazba. Kwa hiyo kama una jazba, cha kufanya ni hiki hapa. Ukiwa na mpenzi wako, hata kama amekuzika, mwache hasira ziishe. Hasira zikiisha, basi jambo lingine litafanyaje? Litakuwa linaendelea vizuri. Kwa hiyo ukiwa unatumia spidi kwamba mimi ni unamkuta mwanaume ana jazba na wewe unamuongezea jazba, inakuwa iko, yani iko kwenye emotion tofauti mbili. Kwa hiyo ukimwona mpenzi wako ana jazba, aidha unaweza ukambembeleza, baby, unajua mimi nakupenda sana, I love you sweetie, unajua siku zote natamani niwe na wewe, lakini kwa nini umekasirika? Tatizo lilikuwa ni nini? Mpenzi wangu, unajua kila kitu. Pole, hata kama hayo uliyapitia, pole yatapita. Lakini unapokuwa unatumia, yeye yuko kwenye jazba na wewe unatumia jazba. Hey, sasa kwa hiyo unakasirika, kwani mimi ndo nimekukasirisha? Kwani mimi ndo nimefanya nini kitokee? Haya, no. Kwa hiyo hapo mwanaume anaona kama hana mtu wa kumuendo. Mwanaume siku zote anapenda sana yeye ndo abembelezwe, yeye anajiona yeye ndo mtoto. Na ukiwa naye anajua kwamba wewe utaweza kumbembeleza. Kwa hiyo ukimwona mpenzi wako amekasirika, usipandishe sauti yako kwenda juu, kwa sababu sauti yako ikienda juu mwanaume hapendi kelele. Kwa hiyo sauti yako ikienda juu anaona kwamba wewe humfai. Pengine ulikuwa unamfaa lakini akaona wewe hufai. Kwa hiyo jaribu kujengea tabia yako kwamba mimi nikiwa na mpenzi wangu basi kuna vitu ambavyo nitakuwa natakiwa niwe navitengeneza. Ni Diary ya Mapenzi na Masai. Nazidi kukuletea simulizi nzuri kabisa ambayo iko kwenye chini udhamini wa CMB Bright TV, na simulizi hii itakuwa inaendelea kuanzia episodi ya kwanza, episodi ya pili. Leo tutaanza na simulizi yetu nzuri ambayo inasema mapenzi sio lazima, ila mapenzi yanapofikia wakati ni lazima. Mapenzi sio lazima, ila mapenzi yanapofikia wakati ni lazima. Kwa nini? Utakaa muda mrefu bila kuwa na mpenzi, lakini inapofikia wakati wa kuoa lazima uwe na mapenzi, si ndio? Mambo yanakuwa hivyo. Sasa simulizi yangu iko hivi. Kuna rafiki yangu mmoja alikuwa na mume wake, alikuwa na familia yake. Lakini rafiki yangu yule mume wake alikuwa anampenda sana na alikuwa ni mwanaume mwenye pesa. Lakini tatizo kwa yule mwanaume mwenye pesa, alikuwa hamridhishi, alikuwa hamfikishi. Na kama vile ukijua kabisa sisi wanawake hata msipoturidhisha wanaume, tunajua tukikwambia utapaniki. Kwa hiyo tunachokifanya hatukwambii, tunanyamazia. Lakini hata pia basi wanaume mnapokuwa mnaelekezwa, jaribuni basi hata kusikiliza kidogo tu kwamba mimi mke wangu mimi anataka nini na anapenda nini. Baadaye yule baba wakaenda wakaenda wakaenda. Walipoenda wakazaa watoto wawili. Walipozaa watoto wawili, baadaye yule rafiki yangu akawa ananiambia, unajua mimi mume wangu haniridhishi, lakini naogopa kumwambia, na pia nikimwambia anaweza akapaniki, anaweza akahisi labda nina mtu mwingine. Hapana. Mke wako akikwambia kwamba huniridhishi, sio kwamba ana mtu mwingine, hawezi akawa na mtu mwingine, ila akikwambia hivyo inabidi ufuate jinsi anavyotaka yeye arizike. Unajua mwanaume akiingiza anakuwa tayari ameshakujua na ameridhika, lakini mwanamke mpaka muende muda mrefu kidogo ndio anakuwa anaridhika na ataweza kupiza. Kwa hiyo tofauti yake hapo ni kwambie tu kabisa, Kuna utofauti. Kwa hiyo yule mwanaume mwenye pesa baadaye kaenda, mwanamke akavumilia ile hali, akafikia mahali akachoka. Akasema sasa mimi siriziki wala sienjoy. Tukamwambia sasa tufanyeje, basi vumilia ama umwambie. Akasema mimi siwezi kumwambia, maana nikimwambia tutagombana na yule ni mume wangu na mimi sipendi tugombane. Nikamwambia cha kufanya, fanya hivi, akiwa anarudi nyumbani, mkiwa pale kwenye tendo, fanya unavyotaka wewe ili urizike. Bana, yule rafiki yangu akanisikiliza. Mume wake siku amekuja akamwandaa vizuri, akaandaa maji mazuri ya moto mazuri kabisa. Lakini pia muda mwingine inategemeana na mume wako anafanya kazi gani. Kuna kazi ambayo mume wako anafanya anakuwa hapati ile energy. Kwa hiyo kuna vyakula na virutubisho vya kumtengenezea ili apate ile energy. Ukipenda kujua hivyo virutubisho ni virutubisho gani ili urutubishe ndoa yako, wala sio madawa, ila kuna virutubisho tu vya vyakula aina vya matunda. Ukitaka kujua, endelea kunifuatilia kwenye peji yangu au kwenye peji ya CMB Bright TV, utaweza ukajua ni matumizi gani ambayo inaweza kumpa mume wako kuwa na energy ya kufanya tendo. Lakini baadaye nikamwambia okay, andaa kitu fulani na kitu fulani, akiwa anakuja kila siku awe anakipata, kila siku awe anakipata, atakuwa na energy na wewe. Mume wake alikuwa anatumia muda mwingi sana ofisini kuconcentrate na vitu vya ofisi, haswa kompyuta. Unajua kompyuta inahitaji uwe na akili nyingi sana na kichwa chako kitulie kabisa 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 ili uweze kufanya kazi. Kwa hiyo akirudi nyumbani amekaa muda mrefu, kwa hiyo zile korodani zile nimeshachoka, zimekufa ganzi. Kwa hiyo kuwa na ile energy powerful ya kufanya sex na wewe inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo cha kufanya, kuna vitu ambavyo unatakiwa umwandalie, sitofunguka hivyo vitu ni vitu gani, umwandalie ili awe na energy powerful ya kuweza kusex na wewe. Nikamwambia rafiki yangu, fanya 1 2 3, utakuwa una enjoy na atakuwa anapenda kila siku muwe na sex. Okay, baadaye kweli rafiki yangu akafanya vile, na alivyofanya akaja akaniambia, Masai, nashukuru sana. Kwa kweli sasa hivi ndoa yangu mimi naifurahia. Maana alishaanza kuwaza kutoka nje. Nikamwambia usitoke nje kwa sababu mna watoto, unaweza kwenda kutoka nje bahati mbaya ukapata mtoto mwingine wa nje. Kwa hiyo itakuja ikaleta mgogoro kwenye ndoa. Baadaye akanisikiliza na akafuatilia vizuri. Nikamwambia okay, umeona sasa mambo yalivyokuwa small. Nikamwambia sasa ukitaka uenjoy zaidi kuna vitu vingine vya kuandaa. Tengeneza hiki hapa na hiki hapa na hiki hapa, alafu utakuwa unampa mara moja kwa wiki tu. Ili mara moja kwa wiki ikawa inampa mwanaume kuwa nyumbani, ikawa inampa mwanaume hisia muda wote anamwaza mke wake. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ukimwandalia mwanaume anakuwa ana enjoy. Lakini tofauti na vitu vya kumwandalia mwanaume, kuna vitu ambavyo unaweza ukamfanyia mume wako akawa ana enjoy. Lakini mume wako anaporudi kutoka kazini, basi kama atakuwa amechoka sana, basi unabidi muangalie kwamba hapa sasa hivi yuko kwenye mood gani. Amechoka, amekwazika kazini ama amekutana na kitu gani. Kama mume wako ameweza kukwazika kazini, amekwazwa na watu wengine kazini, basi tumia njia hii hapa, mwambie mume wangu pole, mume wangu mimi nakupenda. Unajua watoto walikuwa wanakusubiria. Lakini wakati huo basi watoto wao wameshaenda kulala, kwa sababu kuna vitu vingine watoto wakiona haviruhusiwi kwa watoto kwa sababu unaharibu kisaikolojia. Wakati huo unamwambia mume wako pole, unaweza ukamkiss mume wako au shavuni au begani au mdomoni. Mume wako akawa romantic, akaweza kukwambia kilichomsibu siku nzima ni kitu gani. Na akiweza kukwambia kilichomsibu siku nzima ni kitu gani, basi utamwambia pole mume wangu. Hivyo ni vitu ambavyo vinapita. Unamleta kwenye ile emotion ambaye huwa unatakiwa kuwa naye. Na atasahau. Mwanaume ni mtu wa kusahau kitu. Kama sio kitu ambacho kimemtia kikwazo sana au kimemgharimu sana mpaka kimempelekea kwa hivyo, basi atakisahau. Lakini kama ni kitu kikubwa ama amepata shoti ya pesa ama kuna vitu bidhaa ameagiza vimeshindwa kufika kwa wakati, basi hivyo sio vitu vya kusolve kwa hapo kwa hapo, hata umepetipeti vipi, kwa sababu atakuwa anawaza kwamba leo mmekula, je, kesho mtakula nini? Atakuwa anawaza hivyo. Kwa hiyo hata ukijaribu kumvuta kwenye emotion ambayo unaitaka wewe, itakuwa ni ngumu, kwa sababu anawaza, anakuwaza wewe, anawaza na watoto wake. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kumwacha kwenye hiyo emotion, hakikisha unamwandalia vitu vizuri, akaoge, basi hakikisha unakuwa msafi. Kuna wengine hawapendi taulo nyeupe, lakini kitu cheupe siku zote huwa kinavutia. Lakini wakati huo basi, wakati unamwandalia mume wako maji ya kuoga, basi hakikisha Nawe basi umevaa vizuri, umevaa unavutia kimahaba. Kuna night dress zingine zinavutia. Lakini sasa hivi kinachoshangaza, mume wako anarudi nyumbani, unaenda kumwandalia maji, umevaa kitenge. Kitenge anaona nini? Pengine hata huna nyashi la kumshtua humo ndani. Sasa kitenge ataona nini? Unajua mwanaume anashawishiwa, eh? Yeah. Kwa kuna nguo fulani hivi za kuvaa ambazo zitakufanya ushawishike na ukakaa vizuri na mume wako akavutiwa kila siku akirudi nyumbani anakuona mpya. Kuna nguo ambazo zinauzwa tu bei rahisi nzuri za kuvaa usiku, vizuri vya nyavunyavu hivi ambayo ukimvalia na kachupi keupe hivi anakuwa anafurahi, anaenjoy. Lakini sasa mume wako anakuja, unamvalia dela, unamvalia kitenge, kwa kweli haiwezi kumshawishi. Labda uwe na mashallah ya Mungu. Ukiwa na mashallah ya Mungu unaweza ukamshawishi. Lakini kuna wanaume wengine hawapendi mashallah ya Mungu, wanakupenda kama ulivyo. Lakini pia mwanaume anahitaji sana kushawishiwa, kwa sababu hata huko nje anakutana na wadada wengi ambao wanaweza kumshawishi na mambo yanakuwa ni mengi sana anakutana nayo. Kwa hiyo wewe usipotumia muda wako ndani kumvutia mume wako, kumshawishi mume wako, lazima atoke nje. Na akitoka nje hauna wa kumlaumu, kwa sababu akishikwa na wengine sio rahisi kurudi, itakugharimu kidogo. Kwa hiyo nikwambie tu, endelea kunifuatilia. Naitwa Masai OG underscore Dar es Salaam. Nikutakia wakati mwema.